Serikali kufanya kila linalowezekana rasilimali za nchi zinufaishe raia kwanza. Rais Abdoulaye Wade wa Senegal akiri kuwepo na haja ya kurudiwa kwa uchaguzi wa rais wa nchi hiyo pamoja na matokeo kuonesha ameshinda. Na katika michezo, makocha wawili wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars na Msumbiji, wametambiana kila mmoja akisema timu yake ni nzuri na itashinda katika mchezo wa hapo kesho. Habari za usiku huu, wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Emmanuel Buhohela, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema serikali itahakikisha inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha wananchi wote, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa linapita katika wakati muhimu wa ugunduzi wa machimbo ya gesi na mafuta. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Pinda amesema hayo alipokuwa akifungua mkutano wa majadiliano na viongozi mbalimbali kutoka katika mashirika ya umma na yale ya binafsi.
Sababu upo uwezekano mkubwa tu kwamba sisi tulioko madarakani wachache tunapata fursa ya hizi rasilimali hata pale ambapo tungeweza tukawasaidia watu wengi zaidi, lakini tunataka tunufaike sisi zaidi kuliko walio wengi. Na hiyo yametokea bara la Afrika huku tuna mifano ambayo mnaweza mkaiona dhahiri kabisa kwamba wengi tunatenda kutaka kujinufaisha wenyewe badala ya wananchi kwa ujumla.
Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kushiriki katika majadiliano hayo, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za mashirika ya umma Mheshimiwa Zitto Kabwe na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya nishati na madini Mheshimiwa January Makamba wamesema kuna haja ya serikali kujipanga vema katika uwekezaji mkubwa hasa katika sekta ya madini.
Kikubwa ambacho tumekipata kutokana na mjadala wa leo ni namna ambavyo nchi inapaswa kujiandaa katika kuhakikisha kwamba rasilimali zinatumika vizuri kwa maendeleo ya nchi, kupata revenue, mapato ya kutosha, lakini pia uchumi kuweza kukua vizuri.
Lakini kiujumla inawezekana ikaonekana ni kitu cha ajabu, lakini lazima kujitayarisha na uwekezaji mkubwa, sababu katika kipindi kifupi kijacho, kutokana na uvumbuzi wa gesi, yapo matayarisho yanayohitajika ili kupokea kiasi kikubwa cha uwekezaji mkubwa. Kikubwa ambacho tumeona ni kwamba ipo mifano mingi, ipo mifano ya nchi zenye rasilimali lakini zikafanya vibaya, kwa mfano Nigeria, sasa hivi ndio wanajitahidi kurekebisha, na ipo mifano ya nchi ambazo zimekuwa na rasilimali lakini zimefanya vizuri.
Profesa Paul Collier ni mmoja ya wakurugenzi na mtaalamu wa mambo ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Oxford nchini Uingereza, ambaye katika majadiliano hayo ndiye aliyekuwa mgeni mzungumzaji. Alizitaka nchi za Afrika kuhakikisha zinatumia vema rasilimali zake, na ndio bara pekee ambalo kwa sasa lina vyanzo vipya vya uwekezaji tofauti na mabara mengine.
You use some combination of three tax instruments, and frankly, you can only skin the cat once. And so if you use the more of one instrument you use, the less of the others you're using. The three instruments are a stake, a minority equity stake in the company, taxation of profits, and royalties.
Naye afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi ambao ndio wameandaa majadiliano hayo, Profesa Joseph Semboja, amesema ameona kuna haja ya kuwa na mada inayohusu rasilimali za taifa kutokana na ukweli kuwa Tanzania imekuwa ni moja ya sehemu muhimu ya uwekezaji katika bara la Afrika.
Kwa sasa hivi hasa Tanzania, rasilimali mpya ambazo zimegundulika ni nyingi na kubwa, na tukadhani kwamba, na kwa kweli kuna expectations kubwa sana kutoka kwa wananchi wote kuhusu maisha yao ya baadaye yataimarika na rasilimali hizi.
Ni sehemu ya washiriki ambao wameweza kushiriki katika mkutano huu kuona namna gani ambavyo rasilimali za nchi zinaweza zikanufaisha wananchi wenyewe. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.